Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amezindua Bodi ya Ushauri ya Wakala wa Maendeleo ya Uongozi wa Elimu ADEM, ambapo ameitaka bodi hiyo kuhakikisha inafanya tafiti na kusimamia kwa weledi mkubwa ili kuweza kusaidia serikali kupitia Wizara ya Elimu. Akizungumza wakati wa hafla hiyo fupi ya uzinduzi wa bodi hiyo, amewahimiza kufanya tafiti mbalimbali pamoja na kuwasaidia walimu wanaofundisha hasa katika kukidhi haja ya mitaala mipya ya elimu ambayo imeanza kutolewa mashuleni.
Shukuru sana Katibu Mkuu amekisema. Kazi yenu mojawapo ni utafiti. Sasa hivi nguvu zenu zote kwa kazi ambazo hamjazianza utafiti zielekee kwenye utekelezaji wa mageuzi haya. Mwende mkaangalie na mje muone katibu mkuu, mnaweza mkaja kwetu tukawaambia maeneo fulani ambayo sisi tayari tunaanza kuyafanyia kazi na nyie mfanyie kazi ili tu minimize setbacks ambazo lazima zipo. Ambazo lazima zipo. Yaani mageuzi lazima yawe na setback hizo. Na kazi yetu kubwa ni kupunguza na kuzi anticipate mapema. Kwa hiyo naomba bodi hiyo iliangalie resources zote mlizonazo za research sasa hivi, mwende mkaangalie.
Maulid Maulidi ni mtendaji mkuu wa Wakala wa Maendeleo ya Uongozi wa Elimu ADEM, amesema kuwa watahakikisha wanasimamia maelekezo yote waliopewa na kuishauri serikali kwa weledi mkubwa.
Tulipata maelekezo, na maelekezo ni namna ya kujifunza kutoka kwenye taasisi mbalimbali zinazohusiana na utawala na management katika sekta ya elimu, na tuone namna gani tunaweza tukaisaidia Wizara ya Elimu. Mheshimiwa Waziri, maelekezo yako tuliyachukua na tayari tumeanza kuyafanyia kazi. Lakini vile vile Katibu Mkuu naye alitupa maelekezo mengi sana, na maelekezo yale yote tuliyanoti, na tayari maelekezo yale tutayaingiza kwenye mpango ambao tutaanza nao kwa kuangalia vipaumbele mbalimbali ili kuhakikisha kwamba maelekezo tuliyopewa na wewe na maelekezo tuliyopewa na Katibu Mkuu ni maelekezo ya wizara na ni maelekezo yanayolenga kuleta ufanisi katika utendaji wa Wizara ya Elimu.
Mwenyekiti wa bodi hiyo Dr. Leonard Akwilapo amesema kwa niaba ya bodi watazingatia miongozo na kanuni za sheria katika kuongoza bodi hiyo.
Kwa niaba ya bodi hii na kuhakikishia kuwa tutazingatia miongozo, kanuni na sheria za wakala katika kutekeleza kazi zetu, lakini vile vile tutazingatia na kutekeleza maelekezo yenu viongozi wakuu wetu wa wizara, tukianzia na yote ambayo umeyaelekeza siku hii ya leo hapa kwenye uzinduzi wa bodi hii. Kwa mfano barua kwa wajumbe kama ulivyosema, na nimeshatamka hapa kwa tutatekeleza hilo, kuwashukuru wajumbe waliopita. Majukumu mengine yetu kama ambavyo umeagiza na kuelekeza, umezungumzia masuala ya ujenzi na utoaji wa elimu ya usimamizi wa ujenzi katika kutekeleza miradi mbalimbali ya wizara, tutakuwa tayari kufanya kazi hizo.
Caroline Nombo ni katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, amesema bodi hiyo kama serikali wana imani nayo na itafanya kazi kwa weledi.
Bodi hii imepewa majukumu mbalimbali na sitaka kuyataja, lakini kwa kweli kwa kuzingatia mabadiliko makubwa ambayo tunayo kwenye sekta ya elimu, tunaamini bodi hii itatusaidia kuenenda na mabadiliko hayo kwa uzuri zaidi. Sababu mandate yenu kubwa ni masuala ya mafunzo kwa viongozi wa kielimu, na hao ndio wanakwenda kusimamia mabadiliko makubwa yanayotokea katika elimu. Kwa hiyo tunaamini bodi hii itashauri ADEM kuweza kuhakikisha kwamba anatekeleza wajibu wake kwa uzuri zaidi.